Ni kama viwanda, hiyo mapinduzi ya viwanda inaenda peke yake, halafu na kilimo kinakwenda peke yake. Nasema hivyo kwa nini? Tukiangalia bajeti sijui ya mwaka huu, lakini kwa bajeti zilizopita, labda nije kuangalia, tukija kuangalia bajeti kubwa, labda tutapata majibu mazuri zaidi. Lakini kiukweli kabisa tunaona hata katika utaratibu wa vipaumbele kilimo hakijapewa kipaumbele cha kutosha. Nikisema hakijapewa kipaumbele cha kutosha ni swala zima la bajeti kwanza, imekuwa na bajeti ndogo. Lakini pia haiangalii wale watu ambao ndio wazalishaji wakubwa. Nikizungumza wazalishaji wakubwa ni wanawake ambao wamebeba hiki kilimo. Kwa hiyo hakuna means zozote ambazo zinafanyika ili kusudi kuboresha ule utendaji au kuboresha ile kazi inayofanyika. Matokeo yake ni kwamba sasa ndio kuna kinachopatikana lakini bado hakitoshelezi. Tunajikuta kwamba tunaagiza vitu vingi kutoka nje, malighafi nyingi zinatoka nje, wakati kumbe tungepata kutoka ndani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama kweli tunataka kuwa na mapinduzi ya kikweli ya viwanda, basi hebu tugeuze macho sasa, tuangalie kilimo, tuangalie na yule mzalishaji. Kwanza tunaboresha vipi kazi anayoifanya ili kusudi iweze kumbeba na yeye mwenyewe.
Nimeshuhudia na isema kwamba mama na hawakujua kabisa kama mazao kama kahawa, hata kama mikungu ya ndizi hawajui bei sokoni baba atauza shilingi ngapi. Wao ni kujituisha kufikisha sokoni, alafu aidha ikikosa soko wanajitusha tena kurudisha nyumbani. Lakini kama mada inavyosema kuelekea uchumi wa kati, Tanzania ya viwanda, nini nafasi ya sekta ya kilimo? Mimi naona tunaelekea kushindwa kwa sababu waliobuni mambo ya viwanda kwanza sio sisi wananchi. Sisi ishu ya viwanda tumeletewa na serikali. Sisi wala hatukuhojiwa, wala hata kipaumbele saa nyingine sisi kama Tanzania kilikuwa viwanda. Waloleta viwanda ni serikali, lakini bahati mbaya wanaelekea kushindwa kwa hii bajeti ya kilimo nilivyoiona. Kwa hiyo kama mtu aloanzisha sekeseke lenyewe inashindwa kulifikisha mwisho, sisi kama tunafanyaje? Kwa bajeti ambayo imepita ya Wizara ya Kilimo ni kuelekea kushindwa kwenye swala la viwanda, kwa sababu hata uchangiaji wenyewe wa wabunge unaona kabisa kama wanaiamsha serikali, kitu mlichokianzisha mbona hakina mwelekeo. Lakini kwa mwanamke viwanda vinamwiba mara mbili. Wanawake hasa jamii, napoongea jamii hasa wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanafuata maji kwa kufuata maji muda mrefu, kutembea umbali mrefu, walikuwa wananyang'anyana na maji na ng'ombe. Sasa hivi imeongezeka viwanda. Bila kuwa na maji huwezi kuwa na viwanda. Wewe unakuwa sisemi, sijui nitumie lugha gani, lakini kwa akili ya kawaida tunaongezea mtu watatu wa kumtesa mwanamke ambacho ni kiwanda. Kiwanda kinahitaji maji mengi sana. Hatuna maji ya kutosheleza wananchi. Tunaweka tena hitaji jingine linalohitaji kutumia maji mengi. Mimi niseme kwenye viwanda hakuna miujiza, na hakuna nchi ambayo imeleta mapinduzi ya viwanda kwa mwaka mmoja miwili. Sijaona mpango kazi wa serikali wa kuelekea miaka 40, 30 wa kwenda kwenye viwanda. Ninachokiona mimi nitakuwa na viwanda ambavyo vinahama, yani Bishagaza na kiwanda alikuwa nacho China, atakihamishia hapa, rasilimali zote ambazo zinatumika kwenye kiwanda kile zimetoka China. Kwa hiyo hicho ni kiwanda cha Tanzania, kiwanda cha China kimehamia hapa, ndio vitakavyokuwa hapa. Mimi nilitamani iwe hivi. Mimi miezi minne iliyopita nilikuwa Nyakonga Tarime. Wao pale wanazalisha mihogo na viazi. Wakenya wanakuja kununua pale mihogo ile na viazi, wanaenda kupeleka Kenya, kubadilisha ile mihogo iwe biskuti, iwe mikate, vile kuuza pale, inakuja kuuzwa pale pale Tarime.
Ghafi zetu labda kwa mfumo wa vikundi, lakini wanaokuja kutuchuuza sisi wale wanunuzi wanataka kutukandamiza sisi ambao wao wanapeleka katika viwanda. Katika hivyo hivyo viwanda ambavyo wanapeleka, mali ile haionekani kama imetoka kwa mwanamke, inaonekana kwamba yule mchuuzi ndo amepeleka katika kiwanda kile. Kwa hiyo mwanamke hapo haonekani. Na kwenye swala zima la ardhi, mimi nilikuwa natamani umiliki wa pamoja uanzie serikalini. Yaani kuna yule mwanaume anamiliki ardhi, mwanamke hamiliki. Kwa hiyo mwanamke hana uwezo wa kusema chochote katika ile ardhi ambayo anaifanyia kazi. Ni lazima kila anachokizalisha kirudi kwa mwanamke. Mwanamume yule anamkandamiza tayari mwanamke, hata kama ni mke wake ndani. Chochote anachokipata kinachohesabika kwamba kimetoka kwenye mgongo wa mwanamke kama nguvu kazi yake ya kilimo, inaishia kwenye pombe na mambo mengine. Kwa hiyo serikali ikisema kwamba Tanzania ya viwanda imemtazama mwanamke kwa namna moja, mimi nakataa. Huu uchumi haujamtazama mwanamke kabisa. Yaani kwanza ni sekta ya viwanda bado inamkandamiza mwanamke kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo serikali imtazame mwanamke kama mzalishaji mkubwa na amilikishwe ardhi kihalali kama vile wazee wanavyomiliki, ama pawe na umiliki wa pamoja, ili na yeye anavyoweza kuzalisha mazao yale awe na amri nayo kwamba nauza mazao yangu hapa hapa, siuzi, napeleka mwenyewe moja kwa moja kiwandani. Na ninaposema hivi, serikali iangalie sana sana swala la miundombinu na uhifadhi wa hivi vitu, kwa sababu kuna wenzetu wanazalisha nyanya wanaweza wakakaa nazo hata wiki nzima bila kuharibika.